Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za jarida ambapo tunaangazia sehemu ya wanawake na uongozi, sehemu ambayo huwa tunaizungumzia kila siku ya Jumatatu. Tunaangazia nafasi ya mwanamke katika jamii na hasa wakati ambapo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2022 mwezi Agosti tarehe 9. Je, mwanamke amepewa nafasi inayofaa katika jamii kuongoza jamii? Na siku ya leo basi tunazungumza naye Sadia Hussein ambaye anawania nafasi ya uwakilishi wa kike katika kaunti ya Tana River. Amekuwa akipambana na ukeketaji na kama nilivyokujuza ni kwamba ametuzwa na rais kama shujaa. Vilevile mwaka jana mwezi Machi alituzwa na Queen Elizabeth kwa juhudi zake za kupambana na ukeketaji kama sijakosea. Hebu tueleze ilikuwa namna gani Sadia ya Queen Elizabeth?
Ya Queen Elizabeth hata haikukuwa ukeketaji peke yake, ni kwa sababu ya kutetea haki za wamama kwa ujumla, na Kenya mzima ni mimi peke yangu nilituzwa Kenya mzima.
Aha. Naam. Aha. Naam.
Walifanya utafiti wakaona ya kwamba yule mwanamke mwenye hajawahi ogopa na ameweza kuwa mstari ya mbele kutetea haki za wamama ni Sadia Hussein, na ndiposa Queen Elizabeth akaamua Sadia Hussein ndio mwanamke kutoka Kenya ambaye anafaa kutuzwa, na hiyo inaitwa Points of Light Award.
Mm. Naam. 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 Mhm.
Na kwa sababu ya corona singeweza kupelekwa Uingereza.
Mhm.
Nililaani sana corona kwa sababu ilinikosesha hiyo nafasi kabisa.
Ilikuwa nafasi ya kipekee ambayo ulikuwa nayo. Naam.
Lakini kwa bahati mzuri ofisi ya Uingereza, UK High Commissioner anaitwa Jane Marriott, huyo ambassador alihakikisha ya kwamba nimeweza kusherehekewa Coast Mombasa.
Naam. Naam. Mhm. Naam.
Sherehe kubwa ilifanywa kwa ajili yangu na wakati wa International Women's Day wa mwaka wa 2021, 2021.
Mhm. Naam. Naam.
Ilikuwa siku kubwa sana kwangu, na alhamdulillah nikapewa hiyo zawadi, tuzo kutoka kwa, iko na sahihi ya Queen Elizabeth mwenyewe.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Mambo mazuri hayo. Na wakati ambapo ama tuzo zote unayapata Sadia, na kujaribu kuangalia safari yako ya kupambana na mambo mengi, hasa swala hili la ukeketaji, kupigania haki za wanawake katika jamii. Je, zile changamoto ambazo umekumbana nazo zimekuwa kama zipi?
Mimi nitakwambia kitu moja.
Mhm.
Mara nyingi wanaume hawapendi yule mwanamke anaweza kuwa shine.
Mhm.
Umeelewa? Yaani yule mwanamke mwenyewe saa yote anangarangara, wanaona huyu atakuwa kikwazo.
Naam.
Na mara nyingi changamoto ziko hapa na pale.
Lakini sio sisi sote.
Oh, sio nyinyi.
Ehe.
Baadhi ya wanaume hawapendi.
Naam.
Sana sana wale ambao wameshikilia mila.
Naam.
Na mimi ile kitu imenisaidia kuepukana na hiyo changamoto yote.
Mhm. Naam.
Mimi nimefanya kazi sana kwa ukaribu na wazee wangu wa jamii, na niliweza pia kuweza kushirikiana na viongozi wa dini.
Mhm. Mm.
Mara nyingi kila wakati ninataka kufanya jambo lolote na hakikisha wao pia kwa mstari ya mbele, na tunafanya hiyo kazi pamoja.
Mm.
Hiyo ndio iliniweza kuniokoa.
Mm.
Na hata saa hizi naambia kuna wanaharakati wengi sana katika jamii mbalimbali wanafanya hii kazi.
Mhm. Naam.
Ili kitu ningewaambia ni kwamba waweze kushirikisha viongozi wa dini na viongozi wa jamii, kwa sababu mwisho wa siku bila hawa hakuna juhudi zako mahali zitasonga.
Naam.
Na kwa nini nataka uongozi? Ni kwa sababu ya hali kama hiyo. Ukiwa kiongozi, kuna mambo masuala mengi sana unaweza kuzirekebisha.
Mm.
Kwa mfano, wakati 2013, mwaka wa 2013, nilikuwa mdogo zaidi na niliweza kuchangia masala ya siasa na nilikuwa nominated MCA katika bunge la Tana River.
Mm. Naam. Mm. Naam.
Nafikiri ni hii KTN News ilikuja Tana River kutuchukua live tukiangazia masala ya tunnel ya Murang'a na ile athari iko nayo kwa mto wa Tana River, River Tana.
Mhm. Mhm. Naam.
Mimi wakati huo hawakuniangalia kama mwanamke, waliniona kama mwanamke shupavu mwenye anatetea haki za wakaaji wa Tana River.
Mhm. Naam.
Na hiyo wakati nilikuwa naitwa Iron Lady katika bunge la Tana River.
Mhm.
Na naamini saa hizi nikienda bunge la kitaifa bado nitakuwa Iron Lady.
Mm.
Vile niliweza kutuzwa, hii matuzo yote usifikirie ilikuja hivi hivi.
Naam.
Na mimi ni mwanamke ambaye najiamini na naamini kila kitu kama umeshirikiana na umeweka Mungu mbele, kila kitu yako inanyooka. Hata zile changamoto unawekewa, Mwenyezi Mungu anahakikisha anazibadilisha na inakuwa kama ile jiwe ya kukanyaga uweze kupita. Kwa hivyo mimi ombi langu kubwa ni kwa jamii yangu, vile waliniamini mwaka wa 2017 waendelee kuniamini hivyo hivyo, niweze kuwakilisha wamama wa Tana River, kwa sababu wale wamama sio jamii moja.
Naam.
Ni jamii ya Wabajun, jamii ya Wailwana, jamii ya Wardei, jamii ya Orma, jamii ya Munyayaya, jamii ya Wata, jamii ya Wapokomo.
Naam.
Tuliweza kucheza na wao wakafurahi, wakaona wacha tutawaze leo na tumpatie baraka Sadia Hussein.
Naam.
Na isikuwe sasa kama jamii yangu pia wataunga mkono, tusonge mbele kama watu ndugu moja wa Tana River.
Naam.
Natumai ya kwamba kuna mengi mazuri yanakuja, na kwa sababu ya insha Allah uwezo wangu wa kuweza kuongelea haya maswala, niliweza kutetea hii maslahi, sijaanza leo. Na nikienda bungeni naamini ya kwamba ndo nitakuwa nimepata sasa ile platform mwafaka wa kuweza kutetea haki za wakaaji wa Tana River na niweze kutetea watu wetu rasmi.
Ile nafasi. Naam. Naam. Naam.
Nikikwambia hivyo, mwaka huu tulikuwa National Lands Commission tukiongelelea masala ya ardhi.
Ardhi.
Katika jamii yangu tumedhulumiwa sana.
Naam.
Ni jamii ambayo mara nyingi tunapenda kusukumwa, lakini kwa uwezo ya Mwenyezi Mungu nikiweza kufika pale, naamini ya kwamba masala ya ardhi itakuwa ndio mwisho.
Naam.
Masala ya elimu itakuwa nimeipatia kipaumbele, ni priority yangu ya kwanza. Masala ya vijana wetu na kukuza talanta zao za sports na pia za hata wako na talanta mbalimbali, niko tayari kuweza kuzikuza.
Naam.
Na wazee wetu sisi katika msemo ya Kisomali tunasemanga mzee mwili yake yote, aidha ni akili imejaa ama sisi tunasemanga wawadha akli ama wawadha indo. Ukiona mzee yoyote mwili yake yote ni macho inakutazama, ama yote ni akili tu. Kwa hivyo mara nyingi ndio maana Kiswahili pia inasema palipo na wazee hapaharibiki jambo.
Habari neno.
Ndio maana narudia rudia wazee wetu kama wako na hiyo maono ya mbele na wanajua ni nani wakimpeleka pale anaweza timiza malengo yao.
Kufanya vizuri. Naam.
Mimi naamini ya kwamba hawataniwacha nje, na kwa pamoja tutaweza kubadilisha sura ya Tana River County kutokana na county ya kusahaulika iwe county yenye iko mbele ya meza, na kila wakati tuweze kufaidika na hii keki ya kitaifa.
Naam. Naam. The national cake. Na pengine manake umekuwa ukipambana na ukeketaji. Kuna wengi na hasa wale wa zama zile ambao ni wazee, baadhi yao ambao wanaunga mkono swala hili la ukeketaji. Pengine hujakuwa ukipata changamoto katika kuuza sera zako kwa wananchi wa Tana River?
Mbeleni ilikuwa imekuja hiyo changamoto kidogo, lakini saa hizi hakuna. Kwa sababu gani?
Naam.
Kwa sababu wameona yale naongelelea, si mimi peke yangu nasema hivyo. Viongozi wa jamii wananiunga mkono, kama vile nilikuambia Koblo Abdi ni kiongozi wa jamii mwenye anaheshimika sana katika jamii yangu.
Naam.
Akisimama pale aongelelee, hakuna mtu ataniangalia tena.
Naam.
Wazee wetu mara nyingi tumeenda na wao hafla mbalimbali wakizungumzia hii swala.
Naam.
Ya ile yenye imenisaidia zaidi ni viongozi wa dini. Wakati wamesimama na wameongelelea hii swala, haikui swala ya Saadia peke yake.
Naam.
Inakuwa sasa ni dini yetu, kumbe imeunga mkono kukomesha kwa hili dhulma ya ukeketaji.
Naam. Zoezi. Naam.
Kwa hivyo haijaniathiri kabisa. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, ndio imenifanya hata nimekuwa nimejulikana sana katika kaunti la Tana River.
Katika jamii yako. Na pengine kufikia sasa umeokoa wasichana wangapi tangu waanze juhudi za kupambana na swala la ukeketaji? Umeokoa wangapi pengine wamerudi shuleni? Maanake najua kwamba msichana akishakeketwa na kuwa katika kimila inakuwa ni kama amekomaa kuanza familia.
Umekuwa wasichana kama ngapi hivi tukizungumza?
Wasichana zaidi ya 100 na zile vijiji ambazo hazifanyi ukeketaji saizi ni 4.
Naam.
Na ukiangalia kuna wasichana ambao wameolewa na leo hii wanasimama wanasema mimi sijakeketwa, nimeolewa, niko na watoto na naishi vizuri na bwanangu.
Naam.
Wako tu wengi na nashukuru Mwenyezi Mungu.
Aha.
Saa hizi kama zamani, Tana River nafikiri itakuwa sasa kaunti ya kwanza kati ya hizo kaunti 22 ambazo ziko hotspot katika Kenya za kukomesha ukeketaji.
Naam. Naam. Naam.
Naamini namna hiyo inshallah.
Aha. Sasa wajua Sadia, wakati ambapo niliona taarifa yako nilitaka kukualika tuzungumze na tufanye hichi kikombe ambacho tumekifanya siku ya leo. Itakuwa si haki ni kutoa kaunti ya Tana River na nisikupe nafasi uzungumze na wananchi wa kaunti ya Tana River kuhusiana na swala la wewe kama kiongozi mwanamke ambaye unataka kuwaongoza kuanzia tarehe 9 mwezi Agosti, wapo utapata nafasi majaliwa. Sasa hebu chukua hiyo fursa, zungumza na wananchi wakazi wa kaunti ya Tana River, wewe kama mwanamke kiongozi ambaye unataka kuwaongoza jamii yako katika jamii ya kaunti ya Tana River kwa ujumla, zungumza nao tafadhali.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa majina mimi naitwa Sadia Sango Hussein. Mimi ni mama kutoka Tana River, nimezaliwa Gafuru, mimi ni msichana wa Wardei, lakini mimi ni msichana ambaye nimelelewa pia na mila za Kipokomo tukiwa hapo bondeni, na pia mimi ni msichana ambaye naamini ya kwamba wakaaji wote wa Tana River ni mandugu zangu, ni mashemeji zangu na ni watu moja, sisi ni mandugu. Na Tana River ni kubwa na inatutosha sisi sote. Na nikipata hii nafasi ya uongozi, mimi naamini kiti cha wanawake haipati pesa mingi, inapata pesa kidogo sana, milioni 21 katika kaunti la Tana River. Lakini nataka kuwahakikishia ya kwamba hatutategemea hiyo milioni 21. Kwa sababu gani? Kwa sababu mnajua ya kwamba Sadia Hussein kama msichana wenu aliweza kutembea na nyinyi akawashika mikono. Tangu nikiwa nominated MCA niliweza kuchangia wamama kwa kila hafla na wachangia 100,000. Na hiyo si ati nilikuwa kila wakati naangazia tu kupata uongozi, ilikuwa nafanya hiyo kwa sababu naamini yale kutetea haki za wamama inatoka kwa roho yangu. Na niliweza kupitisha hata misaada mingi ya vijana wa Tana River kusema ya kwamba wanahitaji kuwa na stadium ya Tana River ambayo inaendelea mpaka saa hizi. Niliweza kuwafanyia misaada mingi sana ya wamama wapate pesa za county zile zenye hazina riba ambazo zinaendelea kupangwa. Kwa hivyo mimi naamini kama wamama wa Tana River, Sadia Hussein msichana wenu hatategemea hiyo pesa milioni 21. Hiyo ni kitu nyinyi mtapangia na mseme hii mradi tunahitaji hii na hii na hii zikuwe priority.
Naam.
Mwisho wa siku tutaweza kutafuta pesa kutokana na nchi mbalimbali, tulete miradi mingi sana ya kuwezesha wamama, ya kuwezesha vijana, ya kuwezesha hata wazee wetu. Tuwe familia ya Tana River, tuinuke pamoja kiuchumi. Na tuhakikishe ya kwamba wanawake wa Tana River wanapata ile 30% yenye wameidhinishwa kikatiba kuweza kuipata hiyo pesa.
Naam.
Hamjawahi pata contracts kama wamama wa Tana River. Mimi nikiwa women rep wenu, insha Allah nitahakikisha kila kitu yenye katiba imewakubalia mtaweza kuzipata. Mniamini na muamini Mwenyezi Mungu, na insha Allah kwa pamoja tutashinda hii kiti.
Na ukishinda utaja kupambana na ukeketaji eh?
Nitaendelea kutetea haki
Kitaifa sasa. Kitaifa sio? Na kutetea haki za Wakenya wote hasa wanawake.
insha Allah, insha Allah.
Asante sana mtazamaji, huyu hapa anafahamika kama Sadia Hussein, kama nilivyokufahamisha kama mwaka jana alipata tuzo ya Queen Elizabeth ama Elizabeth kutokana na juhudi ambazo ameweka kupigania haki za wanawake. Vile vile alituzwa na Rais Uhuru Kenyatta na akaitwa shujaa, mtazamaji, katika juhudi zake za kupigania haki za wanawake na kupambana na ukeketaji kutoka kaunti ya Tana River. Nasema ni asante sana kwako Sadia Hussein kwa kujiunga nasi kwa siku ya leo. Una jambo la kumalizia kwa haraka?
Kuna kitu moja nataka kusema.
Sekunde 30.
Hii naomba kwa serikali na pia najua ni kitu tunafaa kuliangazia.
Naam.
Tana River saa hizi Mifugo, wakaaji wa Tana River saizi walipoteza mifugo na nafikiri uliona kwa runinga, na wakulima pia walishindwa kabisa kupanda mimea zao kwa sababu ya ile ukame.
Kutokana na njaa. Naam. Ukame.
Walipata ukame yenye haijawahi onekana kabisa ulimwengu mzima.
Naam.
Mimi hii ni appeal kwa wale watu wote wenye wanapenda kusaidia jamii mbalimbali, wasaidie jamii ya Tana River kuweza kupata msaada wa kuweza kurudisha ng'ombe zao.
Naam.
Kuna restocking huwa zinafanywa, na pia waweze wakulima pia wapate kupata chakula na pia mbegu za kupanda.
Naam.
Kwa sababu gani?
Naam.
Tukiwa na njaa tunaweza athirika sana tena pakubwa. Kwa hivyo naomba kwa niaba ya wakaaji ya Tana River waweze kupata msaada kwa wafugaji na kwa wakulima pia, na pia kwa wale wavuvi wa samaki.
Naam. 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 Asante sana Sadia Hussein. Bila shaka mtazamaji, binti ambaye kama nilivyofahamisha amefanya mambo mengi sana. Asante sana vile vile, asante sana kwa Maimuna Mwidau kwa juhudi za kunitafutia Sadia nilipokuwa nikimtafuta kuzungumza naye kuhusiana na swala hili, hasa juhudi zake za kupambana na ukeketaji na nafasi yake ya kuimarisha nafasi ya mwanamke katika jamii, hasa katika kaunti ya Tana River. Asante sana Sadia Hussein. Basi mtazamaji, hapo ndipo tunakamilishia sehemu yetu ya wanawake na uongozi. Tumekuwa tukizungumza naye Sadia Hussein. Mimi kwa jina Nicholas Wambua. Panapo majaliwa, naomba tupatane siku ya kesho katika sehemu ya kilimo bora na yanayojiri kuanzia saa 5 hadi mwendo wa saa 7. Na kutakia siku njema.